Watawa huwa wanaweka nadhiri, na wewe pia katika kutupitisha umetuambia upo mwaka ambao uliweka nadhiri za muda, ukaweka nadhiri za daima.
Ndiyo. Mm. Eh, eh.
Walau kidogo tupate kujua tofauti hapa, nadhiri za muda, nadhiri za daima ndani ya shirika la Benediktini wa Tutzing zikoje? Maana najua huwa zinatofautiana pia kutokana na mashirika.
Kwa sababu wito ni safari, ndio hatua hizo mbalimbali, madaraja mbalimbali anayopitia mlelewa, kama nimesema aspiranti ni kwetu sisi tunavyofanya, kwa sababu kuna wengine wana ukandidati. Sisi tunaanzaga kwanza na aspiranti, kipindi hicho anakuwa ndo kama anautazama wito wake, yani kwa sababu ulielewi shirika, unataka kulielewa shirika, na je, mimi hili shirika ndio kweli nitafaa, yani kujitazamia, sio kwamba ukishaingia tu umeingia.
Nitafaa.
Una ule uhuru wa kuacha. Sasa lakini baadaye akionyesha, anaulizwa maswali na kuna, yani kuna hili kama tathmini mbalimbali zinafanyika.
Ndio.
Lakini kama huyu aliyeingia, mlelewa huyu aliyeingia akiona kwamba mimi ninavutika na hili shirika, basi anaenda hatua ya pili inaitwa nini? Upostulanti. Sasa pale ndio tena anaendelea kupata mafunzo mbalimbali kuhusu hilo shirika, karama ya shirika hilo. Baada ya hapo tena anaenda sasa anaitwa mnovisi. Sasa katika unovisi huu wa kwanza huu, sasa hapo kweli ndio unaanza kuambiwa, kufundwa kweli kama bwana, hapa sasa unaanza kuandaliwa na kuambiwa mambo ya nadhiri na dini, kitu ambacho utakifunga. Sasa kama anakubali, sasa anakubali, ndio unafunga nadhiri.
Ndio.
Unafunga nadhiri za kwanza. Sisi katika shirika
Betri.
letu ni unafunga nadhiri kwa muda wa miaka hii mitatu.
Mitatu. Hizo za muda.
Za muda, sio za lakini wakati huo bado unajitathmini, kwa sababu haya ni maisha, ni kwa milele.
Kwingine huwa ni miaka mitatu nyinyi.
Sisi ni mitatu, wengine wanafanyaga mmoja.
Unafanya mmoja, lakini wapo wanafanya miaka 6 pia.
Unafanya mmoja alafu unaamsha tena. Yani ni hivi. Unaenda kipindi chote cha nadhiri za muda ni miaka 6, lakini unaenda kwa awamu, kwa awamu.
Ndio. Aha.
Wakati fulani kuna mashirika mengine hata sisi kunafanya kwa mwaka mmoja. Baada ya mwaka mmoja unaamsha tena mwaka miaka 2.
Unaamsha tena mwaka mwingine.
Baada tena mitatu.
3.
Ikishatimiza miaka 6 hapo unafunga nadhiri za daima. Lakini hata kadiri ya sheria za kanisa usizidi miaka 9 katika nadhiri hizo za muda. Usizidi miaka 9. Sasa kipindi chote hiki ni kipindi cha kujitazamia. Kwa mfano kama sisi ukishamaliza sisi unafunga nadhiri miaka 3. Baada ya miaka 3 kuna tathmini ambayo inafanyika na tathmini zingine za kila mwaka na kuzihojihoji. Ikishafanyika halafu unaona kwamba bado unapenda na shirika pia linakukubali, kwa sababu ni pande zote mbili. Shirika linakutazama, huyu kweli. Yes. Lakini kuna mwingine anasema anapenda lakini tabia yake inaonekana labda ana wito lakini sio wa shirika hili. Huwa inatokea una wito lakini sio wa shirika hili.
Sio la shirika hilo.
Kwa sababu Mungu ana utajiri, mashirika yana karama mbalimbali. Yana karama mbalimbali. Kuna mashirika mengine karama yao ni labda hospitali tu. Mashirika mengine vyombo vya habari, mashirika mengine kwenda kufanya kazi huko mazingira ambayo ya kuwasaidia mabinti walioathirika. Sasa mashirika kama hayo unajikuta mtu huko usiku sehemu fulani, ni karama yao. Na ni nzuri, zote ni nzuri. Sasa sisi shirika letu karama yetu ni hiyo ya sala na kazi.
Sala na kazi
Sasa unakuta mwingine sala na kazi lakini mnafanya kwa jumuiya. Sala na kazi katika jumuiya, wanasema wa Cenobitics, yani katika jumuiya. Mnasali pamoja, mnakula pamoja, maburudisho pamoja, hata maeneo ya kazi. Kwa mfano kama sasa mara nyingi Baba Benedikto alifanya kila kitu kiwe ndani ya jumuiya, hata viwanda vya kazi ndani ya katika yeye.
ya jumuiya. Jumuiya.
Ndio unakuta mara nyingi utafika kama kijiji unaona hapa Peramiho. Kuna hospitali pale, kuna shule, kuna trade, unaenda unafanya kazi.
Kuna bakery, kuna bookshop, kuna viwanda.
Ikifika muda wa sala unaenda kusali. Unasali pamoja na wenzako. Baada ya kusali kuna kupumzika kidogo, labda unarudi tena kazini. Unakuja tena kusali. Kazini kule unafanya kazi na watawa wenzako, labda kuna watu ambao mnafanya nao kazi, mnashirikishana nao, mmewaajiri. Kwa hiyo yani ile kuishi pamoja kwa sala na kazi, mnafanya kazi pamoja na maburudisho pamoja, mikutano pamoja, yani hiyo pamoja. Kuna mashirika mengine sio ya hivyo.
Ndio.
Unaweza kukuta wanakaa wawili kwenye nyumba na mwingine yupo huko, mwingine yuko na asubuhi wakisha sali hao kazini.
Ndio.
Kumbe sisi ni tofauti.
Basi tunaona jioni.
Tunaishi katika jumuiya. Jumuiya yetu. Mnajikuta mnaweza mkawa wengi katika jumuiya. Mnafanya kazi, mkirudi msali pamoja. Yani ile jumuiya, community life.
Jumuiya lazima iwepo katika sala na kazi, ndio Benediktini. Na kusali, kwa mfano kama sisi wa Benediktini tunasali, tunaziimba zile zaburi pamoja. Na masomo yale ya tafakari pamoja, mnafanya katika jumuiya.
Pamoja.